This is Shelsea Shylah Show. We are here at Resort, Rungiri Resort Dam. We are here to bring you the story of Pastor Julius Opembe. He is one of the pastors here in Kikuyu. He has an inspiring story. Hope you'll be entertained and also educated as you move along. Thank you. Okay, welcome, Pastor, to my show. I'm happy to host you today. Maybe you can start by introducing yourself.
Thank, thank you so much, Shylah. Pastor Julius Opembe, and I thank God for today, for giving me the opportunity to come and host me in your show today. So I'm blessed to be part of this show.
Yeah, I'm also happy. It has been long, but we thank God for this far.
Yes, thank you so much.
Okay, we are happy. So I wanted to ask you, maybe you can tell us maybe where have you come from? Umetokea wapi? Yeah.
Yeah, as I said that I'm Julius Opembe, and I'm born again. I was born in Butere Mumias. I was raised in Butere Mumias. And then my education background, we were born a family of seven, four boys and three girls.
Okay.
Yeah, and we bless the Lord.
You are which born?
Yeah?
So you are the second born, the first born, maybe you can tell us, huh?
I am the fifth born, fifth one in the family of seven.
Fifth born. The third last born in the family.
Yeah, yeah.
I thank God for that. Okay.
So that's my background, and I'm so happy to be here today in your show.
Okay, thank you.
Yeah.
Maybe I can ask you maybe which primary did you attend to? Secondary, maybe you can tell us.
All right. My background education. I started. I grew up in Nyanza, in Gem, Siaya County. Nimesoma kidato cha kwanza pale ama the primary level, from class 1 to class 3, and then later on I came to Nairobi, where I continued with my education in the same primary level from now 4 to class 8. We were not that lucky as a family. We are family. We lived with a single mother.
Okay.
So the single mother was not that able to raise our level of education to a higher level. Kwa hivyo tuliweza kufika class 8. I'm a class 8 leaver, and I thank God because God has been faithful.
Class 8. Yeah. Yeah. So which means you came to Nairobi a long time ago.
Yeah, I came to Nairobi in 2002.
2002, wow.
2002, when Kibaki was taking the presidency.
The presidency.
Yes.
Wow.
That's the time I came to Nairobi, and I was enrolled in one primary school in Dandora, called Ushirika Primary School.
Yes.
That's where we grew up with my parent, with my father, with my mom, and we were able to. My mom was able to cater to the need of our life according to mahali ambapo angewezeshwa kufikia.
Yeah.
Kwa hivyo sikuweza kuendelea sana katika hali ya masomo, na kufika kwangu Nairobi, it was not easy. It was never easy like that, because when my mom left home
Yeah.
in I think 1999, I was left to stay with my aunt there.
Okay. Okay. In game or
Now that was in Gem.
in game? You are, yeah.
Yeah, in Gem, Siaya County.
Share account, yeah.
So after some few years, tukakuwa na challenge kidogo. I was sent in a shop and then kununua maziwa, na baada ya kununua ile maziwa kuja nyumbani, kurejea nyumbani, nikaambiwa ya kwamba kuna kitu, kuna pesa ambayo sijanunua maziwa yenye inatakana, nimekata pesa.
Yeah. Okay, before we reach there, Pastor, maybe I can ask you are vile mama yenu aliwaacha kwa auntie yako nyinyi wote ama you are alone?
Yes. No, wakati alitoka akikuja sasa kutafuta mbinu za kusurvive in Nairobi, aliniwacha nikiwa peke yangu nyumbani.
Yeah. Peke yako. And then she came with others to Nairobi?
Na yeah, the others wale walikuwa wakubwa wangu walikuja nao Nairobi.
Walikuja Nairobi. Ukaachwa peke yako.
Nikaachwa kwa auntie yangu peke yangu.
Okay.
Yes.
So maybe tuanzie hapo sasa where you were sent to the shop, then you came. Yeah, we will continue from that place.
All right.
Yeah.
Now tumetoka kule after my journey to Nairobi. My journey to Nairobi was not easy.
That's your journey to Nairobi in 2002 or your journey after 2002?
Now that one is now 2002. Before now coming to join school, I decided to run away from my aunt's place at home because of the reasons I may be able to express them here.
Okay.
Vile nimesema that nilitumwa kwa duka kununua maziwa and then from there kukuja ninaambiwa ya kwamba sijanunua maziwa pesa yote and then the aunt declared war against me with the entire family, watoto wake, my cousins, wakasema they want to waniangukia wanipige and then I decided to not to stay there.
Wow.
I decided to run away. It was during morning hours. Nilizuiliwa, sikuwa nimeenda shule, nilikuwa nimeambiwa niende kwanza shop nirudi ndio niende shule at late hours.
At late hours.
So wakati nirudi ndio mambo ikaharibika.
Okay. So hii maziwa ulikuwa unaenda kununua from the shop or from juu shago pia watu wanaendanga from people maybe kwa boma?
No, dairy.
Ilikuwa dairy? From the dairy.
Tulikuwa naenda dairy. We have a nearby market where we were going to buy milk and come back. We were expecting some visitors wa jamaa. Yeah. Ndio mahali nilikuwa naenda kununua. So when I came up, things turned around and then
Okay. Pasi alafu hiyo school ulirudije nyumbani sasa after loitering around in game?
After loitering around in game area pale Yala, njaa iliniuma sana na it's a quite some good kilometers from Yala to where I was living in Mtumbu. It is called Mtumbu area. So during the day, wakati njaa ilikuwa imeniuma sana, nikashindwa nitakula nini. Kitu ikaniambia you can just enda kwa mama wa soko pale uone kama unaweza ombaomba chakula hapo. So nikaombaomba hapo, wakanipea tuma viazi viazi
Zile zimepikwa already?
Hapana, zile mbichi.
Wow.
Zile mbichi nikakula kula na nikapata nguvu ya kuweza kurudi hiyo siku. Sasa niliporudi nikafika late nyumbani usiku kama watu wameshalala na mimi nika penetrate because I knew the compound very well.
Very well, yeah.
So nika penetrate na nikaingia kwa one of the house ya one of my cousin had just passed away some few months ago na nikaingia, walikuwa wamefunga na lock, so I had to penetrate through the ventilation, nikaingia kwa nyumba, kwa hiyo nyumba yake.
Kwa nyumba yake.
Eh.
So does it mean that hii time yote nobody's looking for you?
Nobody, hakuna mtu alikuwa Hakuna mtu alikuwa ananitafuta.
Anakutafuta?
Kila mtu alikuwa busy, wanajua huyu amesha disappear like that. So mimi nirudi kama wajui.
Kama wajui.
Kama wajui na nikaingia kwa hiyo nyumba kama hawajui na hiyo boma unajua iko na dogi, dogi zinanijua.
Zinakujua haziwezi.
Sasa hazikubweka na nikaingia. So my greatest challenge in that home, during those days we were not born again. So tulikuwa tunasikia mtu kama amekufa huwa anarudia watu usiku. So I could not be able to sleep well. I could not be able to sleep well. Na hiyo nyumba ndio wakati mama alishift from kule alikuwa, alikuja akaleta vitu zote kwa auntie yangu. So kitu ikaniambia, katika hiyo hali ya usiku, don't sleep. Jaribu kutafuta sweta.
Sweta ya.
During those time niko karibu 12 years, eh? Tafuta sweta yenye unaweza pata uvae because sasa mindset ya kukuja Nairobi imeingia.
Uvae. Imeingia.
Imeshaniingia. I have to come to Nairobi. Na mwanaume akiamua anaamua, anakuwa ameamua hata kama ni mtoto, hata kama ni mtoto mdogo.
12 years.
Eh.
Umeamua ni Nairobi unaenda.
I have to go and look for my mom in Nairobi because I never thought Nairobi is a big place.
Big place, yeah.
It's a big city with a lot of people, with a lot of cars and whatever.
So this plan you are ilikuwa kutafuta sweater then you go that night or in the morning?
In the morning. Nilikuwa najua magari za kutoka Nairobi zinaweza kupita hapo masaa 10, saa 11. So nikisikia zikipiga zile horn, hizo mabasi za Tofik zilikuwa zinaitwa Tofik kitambo, zikipiga lazima zilikuwa zikipita lazima zipige horn sana. So nikajua hiyo ndio itaniamsha. Wakati itapiga, sababu siwezi taka saa 1 nipate kama niko kwa hii Wakigundua nililala hapa, wanipate.
Kwa hii boma. Wakiamka wanipate nimeenda. Wakupata umeenda.
Hata wasijue nilikuwa. Hata hawakujua mpaka leo. Hawakujua kama nilikuwa kwa hiyo boma. So mimi wakati saa 10 ilipofika, hizo basi zikaanza kupiga, mimi nikaamuka kwa usingizi na nikaamua kutokea tu kwa ventilation na sweta. Ile sweta yenye nilipata kumbe ilikuwa sweta ya my mom. Yes. Kuna zile sweta zilikuwa na mabox box kitambo kila mahali.
So I am 12 years. I am now wearing my mom's sweater.
Sweater?
So imetoka kwa shingo, imeficha mikono ndani.
Ni imekuwa skirt ama ni dress?
Sasa imefika kwa miguu chini. I didn't care. Nikaamua nikatoka nayo. Nikasema nataka kwenda stage.
Zilikuamsha hizo gari?
Ziliniamsha saa 10. Nikasema naingia kwa hiyo stage na naingia gari na nafika Nairobi.
Okay.
Na sijawahi fika Nairobi hata siku moja.
Nairobi. Na sina hata fare. Did you have fare?
Na sina hata fare. No, I didn't have anything. Hata viatu sikuwa nazo. Nilikuwa tu miguu hivyo na kinyasa, na nikachukua hiyo na shati, na nikachukua hiyo sweta nikajiongezea. Na nikajua watu wakienda Nairobi si wanavaa vizuri. Mimi nimevaa sweta kubwa.
Nzuri ya. Yeah. Na ulikuwa umeng'ara. Kulingana na hiyo wakati ama.
Wapi? Ngara silikuwa imenifunika, I was not, sikuwa naonekana kama mtu.
Imekufunika.
Ni kama unaweza angalia uone dogi inatokea hiyo side.
Okay.
So nikaamua kurudi kwa ile ile center mahali nilikuwa hapo Yala.
Penye ulikuwa the previous night.
Nikapiga the previous night ndio nirudi nyumbani.
Ndio urudi nyumbani.
Nikaamua nitatembea kutoka hapo kwetu tena nirudi hapo, because kitu iliniambia pale kuna soko ya hao watu wa kuuza, wamama wa kuuza omena nini. So kulingana vile mimi niko na ile uchafu yangu yote, hata nikisimama kwa stage hakuna mtu ataniuliza, ama nikiingia kwa basi hakuna mtu ataniuliza. So nikaenda nikatembea some those few kilometers nikafika. Wakati nilifika nikajaribu kupenetrate kama naweza ingia, nikaona kama naweza ingia kwa basi yoyote hapo ya mchana kukuja Nairobi, ikakuwa ngumu.
Yeah.
Ikakuwa ngumu. Nikajiuliza, what will I do?
Mbona ilikuwa ngumu or you ulishindwa kuingia ndani?
Ilikuwa ngumu kwa sababu number one, morning hours it was so difficult because number one, I was so dirty and no one could have accepted me to enter to the bus in my state.
Yeah. And you never even have fare. Ulikuwa na fare kweli?
I didn't have fare and I was so much confused and my mind was just knocking that I have to reach Nairobi.
Yes.
So I started wondering what can I do for me to get in Nairobi? And something told me, something came into my mind, and then it told me, now you are going to take time in this town.
Yes.
The best time for you to penetrate or to enter to the bus is during evening hours. Eh? Wakati wa mama wamefunga biashara, I'm dirty, wale wamama wanauza omena, wanakaanga wachafu wachafu namna hiyo.
Evening, yeah.
So hata conductor akiniona nimesimama na wao, atajua huyu mtoto ni mmoja wao mama.
Yeah.
So nikakaa hapo during the day, sikuwa na kitu ya kukula. Kwa bahati nzuri, nasemanga maybe kwa bahati nzuri, huko kwetu tunajua kuna mashamba ya miwa. Mashamba za miwa, sasa kulikuwa na wakati wa kukata miwa. So nilienda kwa hiyo shamba, mahali tractor ilikuwa inakata miwa, na nilikula miwa mingi sana.
Ukashiba. Joto huko umekula ilikusaidia.
Sikuwa nimekula kitu. So nikakula miwa mingi nikashiba, na ninakula nikijiambia ile chakula na ile hii miwa nakula, ninakula nishibe vizuri. Nikiingia kwa gari jioni mpaka Nairobi.
Mpaka Nairobi.
Na nimeshawahi sikia mtu akiingia kwa gari ya kwenda Nairobi anafikanga asubuhi.
Yeah. Sasa.
Kwa hivyo akili zangu zinaniambia nikiingia kwa hii gari sitoki mpaka mahali gari itasimama na haitoki.
Yeah. Na haitoki.
Nitajua hapo ni Nairobi. Kwa sababu sijawahi kuja Nairobi.
Yeah. Before that ulikuwa umekuja Nairobi. That's what I wanted to ask.
Na sijawahi kuja Nairobi.
Yeah.
No, sijawahi kuja Nairobi. Na sitaki kuambia mtu naenda wapi. Na ni kujificha nimejificha.
Yeah.
I'm in serious trouble.
Yeah.
So I just have to go to Nairobi to look for my mom.
Na hapo kwa soko sasa mama anakuangalia ama hakuna chenye walikuwa wanasema huyu mtoto ni mdogo ama like nobody was concerned with you?
Unajua sasa nobody was concerned with me because number one, you know you have street boys.
Yeah. Yeah.
Yeah? So I was just like a normal other street boy in the town.
Just, yeah, in the town.
So nobody was able to sense that maybe this kid is undergoing some pressure or some problem.
Yeah.
I intervene and ulize what could be the problem. So that's how it went. And then I spent the whole day in the town, kwa shamba ya miwa, nikakula until the evening hours.
In the town.
Around 5. Kile kitu kilifanyika after the kukaa kwa hiyo shamba na kula hizo miwa, nilijua kwamba nitakuwa na wakati mgumu sababu ya njaa kwa barabara. So nikataka kujisustain ili nikaweze kufika mahali nilikuwa naenda vizuri.
Yeah.
So chenye kilifuata jioni ilipofika, nilienda kwa stage, na nilipokuwa kwa stage Wale wamama wa soko wakafunga biashara na wakakuja kwa stage, and because I was dirty na wao pia wanakaa wamechafuka.
Yeah. Uh-huh. Mm. Eh.
Wakati basi ilikuja, kuna hii basi inaitwa Tofik.
Mm. Eh.
Wakati ilikuja, walipoanza kuingia, mimi si nikaingia na wao, hakuna mtu ataniuliza.
Mm. Yeah. Eh.
So nilipoingia kwa hiyo basi, nilienda nikakaa kwa kiti ya the back bench, ile mwisho kabisa, the back seat, eh?
Eh. Eh. Mm.
Nikakaa mwisho na swali ikaanza, nikaanza kujiuliza wakati pesa ikiitishwa nitatoa nini?
Mm. Eh.
So nikajiambia conductor akikuja, sababu tumezoea matatu, conductor akikuja nitamwambia nitalipiwa Nairobi.
Mm. Mm. Eh. Nairobi.
Yes, nitalipiwa Nairobi kwa stage.
Na hiyo wakati kulikuwa na simu?
Hakukuwa na simu, ni zile za booth.
Eh. Eh, ukasema kuna mtu anakungojea utalipa huko.
Kuna nangojewa kwa stage.
Eh.
Alipokuja nikamwambia mimi nangojewa kwa stage, alafu nikiland in Nairobi, the payment will be made at Nairobi stage.
Mm. Mm. Okay.
So after there, safari ikaanza.
Mm.
Tulipoendaenda hatua chache, the conductor came and then he asked for money and I akaniuliza, "Who are you with?"
Mm. Mm. Uh-huh.
And I said, "I am with my mom here.
Eh.
Where is your money?"
Eh.
Nikamwambia, hata sikumwambia the money will be paid at Nairobi.
Eh. Eh.
I said, "You will be paid hapo mbele.
Hapo mbele. Mm.
Utalipiwa, utapewa pesa hapo mbele." And then he never bothered.
Mm.
Eh?
Eh.
He went back to the driver and then wale wakakuja wakidrop, wakidrop, wakidrop watu wamenao wote.
Mm. Eh.
Mimi nikajiuliza, na wakiniona bado nimekaa kwa hii gari, they will suspect that mimi ni stranger kwa hii gari.
Mm. Kwa hii gari. Eh.
So I decided to go under the seat, back seat of the bus, nikakaa huko chini.
Mhm. Eh. We.
So gari ilipoenda ikaenda ikazima mataa, sasa nikajitoa, nikakaa kwa kiti, nikakaa kwa kiti.
Mm. Ukakaa kwa kiti. Eh. Mm.
So the funny thing with this journey is that when we were coming,
Eh. Mhm.
tukafika Kisumu, ikachukua watu wengine, gari kuja kukuwa na watu.
Mm. Eh.
We came to up to Nakuru.
Eh.
I realized later on in my years that it was in Nakuru.
Mm. Ilikuwa Nakuru, hata uko unajua between that time uko unajua ni wapi.
Sikuwa najua.
Eh.
So later on, kwa sababu tulipofika pale tukaambiwa, nikasikia wamesema at least 30 minutes kwenda nje na kurudi kwa gari.
Mm. Aha. Mm.
Nikasema hapa nikitoka
Eh.
hapa magari zimejaa na mi si familiar wa safari, sasa nitavumilia hapa, hata sitaenda kuenda haja.
Mm. Eh. Mm. Eh.
I'll just stay in a bus until the as we will be partaking the journey again.
Yeah, basi. Mm. Uh-huh.
So nikakaa kwa basi. So people were eating, were going outside there, they were buying some good things, food stuffs, eh?
Eh.
They were eating and I was so hungry.
Mm.
Sikuwa na pesa ya kuweza kununua chakula and then also I was so dirty.
Mm. Yeah.
So ninge step out of that car, out of the bus, nobody could have allowed me to come back in.
Watu wangeshangaa na wewe. Mm. Mm. Yeah.
So nikakaa pale. So anyway, in short hapo tukamaliza hivyo, basi ikaendelea kukuja Nairobi.
Mm. Mhm.
So we came to travel well, kufika around masaa ya asubuhi asubuhi.
Mm. Uh-huh.
Kitu masaa 10 when we were entering in Nairobi, I got a lot of confusion because number one, I've never seen a lot of buildings.
Mm. Yeah. Yeah. So ulijua when you saw those buildings then you realized here is Nairobi.
I've never seen
Eh.
hapa kunaweza kuwa Nairobi because sasa gari imereduce speed, imereduce speed.
Hapa kunaweza kuwa Nairobi. Eh. Na vile ulifika Nakuru ulikuwa unafikiriaje like eh.
No, Nakuru nilisikia kukisemekana Nakuru.
Nakuru.
Yes.
Okay.
So I was so very much attentive.
Eh.
Sishuki Nakuru, nashuka Nairobi, mwisho wa gari.
Mm. Nairobi. Mm.
So I even asked somebody, one of a passenger there, hapa ni Nakuru, eh?
Mm. Mm. Eh.
Akaniambia yes, tuko Nakuru.
Mm.
Nikamwambia ni sawa.
Mm.
Kama ule mtu mwenye anajua.
Yes.
Akaniambia nilikuwa nimelala, si hapa ni Nakuru? Nikamwambia eh, hapa kwa sababu nimesikia mtu akisema hapa ni Nakuru.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia kwa hivyo Nairobi bado mbali. Akaniambia, ah, bado.
Bado mbali. Yeah.
Ah, sawa.
Mm.
Nikaendelea kulala.
Okay.
So tulipofika in the morning Nairobi,
Yes.
watu wanashuka wenye walikuwa waenda Nairobi.
Mm.
Nao nikajua niko Nairobi, niko Nairobi.
Nairobi.
My mission in Nairobi is to look for my mom.
Yeah. Okay.
Sasa tuko country bus.
Mm.
6 imefika, kila mtu atolewe atoke nje ya gari.
Mm.
Kila mtu aende shughuli zake. So when I was getting out of the car, of the bus, the conductor akauliza, "Wewe pia umekuja mpaka Nairobi?"
Yeah. Mm. Yeah. Oh, I realize this is the guy that was there.
Na akarealize akaniambia, nikamwambia hujaona mamangu ameshuka?
Yeah. Yeah.
Akaniambia okay, fuata mama yako.
Fuata mama yako.
Ah,
Sasa fuata mama yako. Nikajua huyu mtu angejua. Kai. So nilitoka. Kuangalia the building, everything, I got so serious confused because I've never seen such a thing. Sijaona building, sijaona magari, watu ni wengi namna hiyo. Nikashindwa nitafanya namna gani. Nikasema using my mindset, home mindset, naweza angalia one on one nipate mama yangu mzazi.
Mzazi, yeah.
Niliangalia watu. Niliangalia watu. Yeah?
Wa, ulikuwa unajua anafanya kazi gani or just you came unasema tu ndamwangalia kwa hii stage?
Niliangalia mpaka macho ikachoka. No,
Eh?
I knew that, but that mindset ya anafanya kazi gani na anaishi wapi haijakuja.
Eh. Mm. Eh. Haijakuja.
Haijakuja.
Mm.
So the funny thing with Nairobi is that I was rotating looking for my mom.
Mm. Mm.
Na rotate na rotate almost the whole city, alafu najikuta tu nimerudi penye nilikuwa pale, ndio penye nilianzia, najikuta hapo.
Eh. Penye ulikuwa tu. Yes. Eh. Mm.
So I did like that for almost 3 weeks, nikijikuta the same place, the same place, the same place.
Eh. Wa.
I went the whole month nikijikuta in the same place.
Mm. Eh. Haujaoga?
Sijaoga,
Mm. Unakula aje?
nakula kwa madustbins, zile machakula watu wamerusharusha, hizo machungwa machungwa hizo.
Uh-huh. Eh.
Then I turned myself now to become a street boy.
Mhm. Eh.
So I remember one day
Mm.
when I was just walking around in Nairobi na nimekosa kitu ya kukula kabisa, na kitu ikaanza nikafikiria that my mom alisema siku moja anakaa sehemu zinaitwa Dandora na anafanya kazi Ruaraka.
Mm. Yes. Mm. Mm. Eh. Mm. Dandora. Mm. Mm.
So nikaanza kuconfirm na watu, where is Dandora, where is Ruaraka?
Eh. Eh. Uh-huh. Ruaraka.
Na hiyo kitu imenikujia jioni, almost karibu 6 jioni, where is Ruaraka, where is Dandora?
Eh. Mm.
So nikaambiwa
So, Pasi, let me take you back. Like ulikuwa unaishi tu like a street child.
yeah, nayo
Yaani hizo nguo ndio uko tu nazo hiyo period yote.
niko na hizo manguo, hiyo sweta, hiyo manguo, mi ni mchafu, nywele imekuwa yani ni kama mrasta, yani nimekaa
Eh. Eh. Mm. Did you make friends during that period hapo hivyo? Juu unajua pia chokora ukikutana na wao. I think
the funny thing is that I don't make friend easily. I was alone.
Alone.
Hata machokora walikuwa wananiangalia wananiambia, huyu ni mshamba, huyu ni mshamba, huyu si wa huku,
Okay. Mm.
atatuzoea.
Okay.
Sasa nikakuwa na hiyo hali.
But hukuchapwa hapo kwa streets?
Hapana, sikuchapa kwa street, although walijaribu sana nikunywe gum, lakini sikuingiana nayo.
Eh. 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 Eh.
Sikuingiana nayo.
Mm.
Biashara yangu ilikuwa tu kutafuta nini naweza kula, naweza weka kwa tumbo, alafu niendelee kutafuta mama.
Ya, nini unakula? Mm. Mm.
So ikaenda hivyo, tukamaliza hiyo, nikamaliza one month, ikaenda mwezi wa pili, naendelea kutafuta.
Mhm.
So one day hiyo mindset ya my mom where she was living, it came to my mind.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
I remember that one day she came at home.
Mm.
She told us that she stays at Dandora and she works at Ruaraka in a company called Frigoken, hii ya kutengeneza French beans.
Mhm. Mhm. Yeah. Okay.
It deals with the French beans. So when I remember that, now my mission is to how can I get to Dandora now?
Eh. Mm. Okay.
And it was an evening.
Mm.
So I went to a certain matatu, nilisikia wakiita Dandora, Dandora, and then I asked, can I be able to board to Dandora?
Mm. Mm. Eh.
I said, no, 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 you are chokora like others. We cannot give you the opportunity to enter.
What? Eh. Eh.
So you are a street boy.
Mm.
We are not going to give you that opportunity.
Yes.
Just walk with your foot to Dandora.
Mm. Yes.
So I started running, following the cars that are going to Dandora now from Nairobi.
Dandora. What? From town.
Yeah, from town. I had to start following the cars.
Mm.
And then something funny is that I did almost that like 3, 2 weeks, going to Dandora, coming back to Nairobi, going to Dandora, because najua sasa hakukuwa na mtu place mtu anaweza spend na
Mm. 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 Sasa kupata gari you were doing ama ulishika njia baadaye?
ya nilikuja kushika sasa njia baadaye from Nairobi to Dandora.
Yeah. Mm.
So nikawa sasa hiyo lazima niende nizunguke huko Dandora nione kama naweza pata at least where my mom is, and then I was missing.
Mhm. Mm.
So I used to go and then come back to Nairobi. So one day during the night hour, I was spending my time kwa vibanda pale pale Gikomba, na mikora wakakuwa wameiba vitu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So wakati walikuwa wameiba vitu na ikawa challenge kubwa, wakaanza kutafutwa na nikapatikana na Wamasai.
Mm. Mm.
So nilipopatikana na Wamasai wakanibeba Wakaniambia, "Kuja ukae na sisi hapa, tutakupeleka kwa police station the following day ili uende uexplain where you have come from."
Mm. Yeah.
So during the night, it is like I saw God because I was so hungry and then pale kulikuwa kuna pikwa pikwa machakula, so Masai wametoka wameenda kupigana na majambazi nje, so nilivamia ile githeri,
Ukakula.
nikakula ile vizuri serious, at least nipate kitu ya kujisustain. Baada ya kukula nikachomoka nikaenda.
So hakukupeleka finally ulitoroka.
So No, final asubuhi nikapatana na jamaa mwingine, akanibeba akanipeleka kwa police station pale Kamukunji, na nikaenda nikajiexplain kidogo, lakini hawakuelewa. So in that particular moment ndo nilidecide hiyo mchana I'm going back now to Dandora to go to look for a place. Ndio nikakumbuka Ruaraka. Sasa nikaamua sasa naenda Dandora, nikifika Dandora nitaambiwa Ruaraka iko which route. So I had to go back to Dandora, and then after going back to Dandora, I was explained the direction to Ruaraka, and then I decided to go to Ruaraka. And then even going to Ruaraka, I never got time to meet my mom, any family relative. So I was just kwa hiyo harakati. So one day after going to Ruaraka almost another one week, so sijui barabara kutoka Ruaraka kukuja Nairobi. So ninajua home mahali pa kulala ni Nairobi.
Umepotea hapo. Nairobi.
So ninaenda Ruaraka, narudi Dandora, nakuja Nairobi.
Nairobi.
Ninatoka Nairobi naenda Dandora, narudi Ruaraka.
But hiyo kampuni haukuuliza bado?
Nilikuwa nimeuliza, sasa nimeifikia.
Hii period yote hukuuliza hiyo kampuni?
Sasa nimefika kwa hiyo kampuni inaitwa Frigo. Sasa swali ni kutafuta mama, kwa sababu najua kwa hata kitu kwa roho inaniambia hapa anapatikana hapa.
Ako hapa.
Sasa nilikaa pale almost one good week.
Unajua jina ya mama? That time do you know your mother's name?
Of course I know my mom's name. I asked about the mom's name kwa gate, but the problem is unajua hizi nickname watu wanapewa wakifika huku Nairobi. Alikuwa anatumia another name
Another name yenye sio her real name.
yenye si her real name, kwa sababu ningeuliza alikuwa anatumia jina Kamami, kama watu walikuwa wanamjua kama Kamami.
Yeah.
So mimi najaribu kuuliza Alice, hawajui, hawajui.
Nani? Hawajui.
So nikakaa pale almost one full week. So and then later on, siku moja nikiwa nimekaa nimechoka, I'm very tired. What happened is that during the evening hours, wakati nilikuwa natoka nirudi Dandora, so unajua kuna ile watu wanakupitana, watu wengi, street, watu wametoka job, watu wamejaa. So nikaanza kujiuliza sasa nimekosa mama, nimekufa moyo, I cannot even get one of my relative in Nairobi. Now sasa nika declare now to be a street boy in my heart.
Kabisa.
Nika declare I'm going to be a street boy. So miraculously, when I was leaving from the company, from the company's gate, nilipokuwa nimeenda hatua chache kidogo, tuligongana na mtu na nikasikia kwa roho yangu nimekasirika sana because hatujawahi gongana na mtu namna hiyo, a certain lady.
Na hiyo yeah.
Na nikaenda hatua chache na yeye ameenda. So kitu iliniambia, just turn back uangalie nani amekugonga hivyo, because nasikia kwa roho yangu kama kuna kitu tuko connected.
Uangalie nani huyo amenigonga hivyo.
So mimi kugeuka hivi, si nikaona ni kama huyo mtu anaweza kuwa kama sister yangu, although nilimuona kitambo, our first born, eh? That's our first born. So nikaona anaweza kuwa kama my sister. So what happened is that nikashindwa nitafanya aje, nikasema I'm going to use ile jina ya ushago, ile ya nickname, ili nione kama ni yeye. So I had to run, go back to overtake her, and then nitoke mbele nikuje kama nimemwangalia vizuri, whether to confirm whether she can look like my sister or not. And then when I came, tukikaribiana hivi, and then I called her the nickname, and then she was like, "What?"
The nickname. Kwa nani huyu ananijua hii town ya watu wengi hivi?
Hii town nani ananijua na hiyo jina ya nickname? And then the way she was surprised, she just said, "Hey Julius, is that you?" And then after there I said, "Yes, it is me. What are you doing in Nairobi?" I told her it is a long story.
At that moment, what did you feel? Vile ulimwona tu ndio huyu pap. Ulifeel aje?
When I saw her, when I realized that now this is my real sister, I fainted.
You fainted.
Yes. Eh? Eh?
Yeah.
What else can you do? I fainted. I didn't have anything to say.
Because That's what you're waiting for all that time.
I saw, wow, I've seen my blood, yeah? My sister, my real sister. So I had to faint and then kama aliita watu wakanibeba and then wakanipeleka mahali and then nikarelax. Nilipoamuka nikakuta nimebadilishwa manguo na nimenunuliwa slippers. At least nimepewa kinyasa mpya na another shirt. So niliporudisha network akaniambia, "Let us go home and then we are going to explain mambo zingine baadaye."
Baadaye. Sana nashangaa, how did you reach this place?
So hata wasahii hataki kujua hiyo, naambia tu wewe tuende nyumbani, mambo zingine tu explain baadaye. So we had to leave, tukaenda na yeye mpaka Dandora, alikuwa anakaa Dandora pia yeye.
Baadaye.
So on our way when we were going home, hiyo jioni masaa 1 sasa hivi jioni kabisa, ndio tukakutana na my mom. She was now reporting on duty at night shift. And then she was like, "What?
Okay.
Julius?"
Hajaambiwa that time there was no phone, hajaambiwa huko mtu ameenda na huko hajatafutwa.
Auntie yake my aunt hajamwambia kama mtoto alitoroka home. Hakuna chochote wanajua nini, hakuna anything. My mama akasema tu, akaambia sistangu, "Go with her at your place, alafu tomorrow morning ukitoka job, ukienda job, pita ukimwacha kwa nyumba nyumbani." So that's how God alinisaidia kukutana na my family. But the biggest challenge was nimetoka kwa street, nimetoka ushago, nimekuja Nairobi.
Okay. Kwa street.
Sasa nimekutana na sister yangu, sijawahi climb kwa ghorofa. Sijawahi climb kwa ghorofa.
Yeye anaishi kwa ghorofa.
Anaishi kwa ghorofa, alikuwa anaishi like third floor. So when we reached at kwa plot, kanaambia, namuuliza, "Unakaa wapi?" Kanaambia nakaa third floor. Kanaambia, "So how are we going to reach there?" Kanaambia, "No, just follow me." So I was like,
Ulikuwa unafikiria kuna ngazi ama?
I was trying to wonder mtu anapandanga aje juu ya ghorofa.
Eh? Juu.
Eh? I was trying to
Lela hata hakukuwa game, hakukuwa na hizo nyumba wacha
Haki, wacha nikwambie, Jesus Christ. Mimi wacha nikwambie ile kitu ilikuwa. So I was like, how am I going to climb to upstairs? So ni ile anaambia nifuate. So yeye ameenda, mimi nimebaki kama najishikilia kwa stairs kwa zile chuma, najaribu ku climb up, eh? Najaribu na climb na climb na climb mpaka nikafika. Sasa nilipofika kwa mlango nikamwambia, "No, siwezi ingia. I just want to take bath." Acha nikwambia, I used 60 liters na sikung'ara, 60 liters na sikung'ara.
Of water.
Sikung'ara. Na the following day nilijaribu sana kuoga ning'are, lakini sikung'ara. And then what happens next? I can't talk. I was so devastated. I could not even explain. The morning we went to my mom's place, and then my mom called my aunt, and then the aunt said, "Your boy is doing well. It's just around here. Ametoka, ameenda, nimemtuma manyazi ya ng'ombe huko nje." Na sasa nimekaa na mama hapo, nimekaa 3 months kwa uchokora.
What? Wajai kwa chokora.
Street boy na Nairobi 3 months. Hawajui, hawajai piga simu, whatever happens and anything. But all in all, Mungu alinisaidia akaweza kunikutanisha na my family back, na from that day ndio mama akachukua mzigo yangu ya kunilea to another level, mahali ambapo tumefika siku ya leo.
Your family. Okay.
So kwa hii mambo yote mimi nashukuru Mungu.
Yeah.
Nashukuru Mungu because of his greatness. He has given me that spirit of love. Hata kama nilipitia hiyo kutoka kwa hiyo familia, I still love them.
Yeah. Yeah.
I still go there and we are still family members.
Mhm. You're still a family.
Yeah, they're still my family.
Okay.
So I just want to appreciate God kufikia katika hiyo kiwango.
Yeah.
Na nashukuru pia.
Just si rahisi, si rahisi. Like, eh? But unajua hizi experience zote tu ni like haija affect in your childhood ama nini? Like bitterness maybe ama uliwasamea. It reached a point uliwasamea watu.
During that hiyo mambo ikitendeka, I was not born again.
Eh. Mm.
I was so bitter with them.
Eh.
I was so bitter, very bitter.
Mm.
Hiyo 202, 203, 204, 205. I was so bitter with them.
Mhm. Yeah.
I never wanted to see anything from that family or to see anybody from that family.
Mm. Mm.
But when I received Jesus Christ in 2008, and then my spiritual dad akanifundisha jinsi ya kurelease na kuachilia vitu kutoka kwa roho, zile vitu zenye mtu anakuwa amebeba.
Mm. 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 Kwa roho. Yeah.
So sina any bitterness na wao.
Mm.
I accepted whatever happened.
It happened with a wasemanga for a reason or with a reason. Huh?
Everything happens with a reason.
Mm.
So that's how things has been.
Na tunashukuru Mungu.
Okay, Pastor, thank you for your availability. Thank you for coming to my show.
Thank you so much.
This has been Shelsea Shylah Show. Stay tuned as we bring you another story, part 2 of this story, because you can see our pastor here is able differently. So he will tell us what happened to him and what happened, how he was medicated and so on. So stay tuned and wait for part 2. It's your girl Sheila.